Kila mtu anaizungumzia Mamelodi kuwa ni timu tishio, ni timu nzuri. Mamelodi amechukua ubingwa wa Afrika mwaka 2016. Baada hapo Mamelodi safari yake kutoka 2016 mpaka hii 2024, takriban miaka 9 hapa amekuwa akiishia robo finali. Sisi na yeye hatuna tofauti hata moja. Ni mwaka huu kwa sababu alicheza na Kibonde kwenye robo finali ndio ametoboa, amekwenda nusu finali. Kama angekutana na mwanaume mwenzie kwenye robo finali angeishia hapo kama anavyoishia miaka mingine huko nyuma. Kwa hiyo ndugu zanguni, viongozi wanafanya kazi kubwa, lakini wapo watu ambao wanafanya kazi kubwa vile vile kuendelea kuwaaminisha wanasimba ya kwamba viongozi wamefeli, hakuna kazi iliyofanyika. Ndugu zanguni, niwahakikishie viongozi wanafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba Simba hii inakuwa na mafanikio. Lakini haya sio mafanikio ambayo wanasimba tunapaswa kujivunia, na sio wanasimba sio mafanikio ambayo wanasimba tunapaswa kujivunia. Tunataka mafanikio makubwa zaidi, kwa sababu malengo yetu sisi Simba Sports Club ni kuwa timu namba 1 barani Afrika. Sasa hatuwezi kuwa timu namba 1 barani Afrika kama tutakubali kila mwaka kuishia hatua ya robo finali. Kwa hiyo tunafanya kazi kubwa kama uongozi, kuanzia kwenye level ya mwekezaji kuja kwenye bodi ya kurugenzi, kwenye management, kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kubwa kuitoa Simba yetu hapa kwenye mkwamo wa robo finali kwenda hatua ya nusu finali. Kwa hiyo hakuna kiongozi anayelala, hakuna kiongozi aliyelala. Tunapambana kuhakikisha kwamba tunatimiza lengo hilo la kuitoa Simba hapa kwenye robo finali kwenda hatua kubwa zaidi. Sasa hivi ninapozungumza nanyi, Simba Sports Club ni timu ya 5 kwa ubora barani Afrika. Ni kazi kubwa ambayo imefanywa na viongozi. Sasa tuna kazi ya kuitoa nafasi ya 5 kuipeleka nafasi za juu zaidi, na hayo ndiyo mafanikio ambayo sisi wanasimba tunayakusudia, na hayo ndiyo mafanikio ambayo wanasimba tunayataka, na biidhnillah mafanikio hayo wanasimba tutayapata.